Ukidanganya unatufanya sisi wote nchi nzima wajinga, na sisi sio wajinga. Kuna ndege zimenunuliwa nunuliwa, au sio? Ukitaka tuamini kwamba ndege zimeanza kununuliwa mwaka 2015, unatufanya sisi wote wajinga, na sisi sio wajinga.
Kwanza mabovu.
Mnanielewa? Ukitaka tuamini kwamba umejenga wewe bwawa la umeme ndio la kwanza, tutakuuliza na Mtera je? Na Nyumba ya Mungu je? Na Kidatu je? Na Hale je? Tusifanyane wajinga. Sana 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 sana, kitu ambacho hatujakiona miaka yote ya nyuma, hatujaona rais, si Nyerere wala Mwinyi wala Mkapa wala Kikwete akijenga uwanja wa ndege kijijini kwake. Tumeyaona haya wakati huu. Na hatukuona hao wazee waliotutangulia wakianzisha hifadhi za taifa za wanyamapori nyumbani kwao. Tumeyaona kipindi hiki. Hayo ni mapya. Hayo ni mapya. Na hatujaona rais akitusimanga hadharani, akidhalilisha mama zetu na dada zetu na shangazi zetu na wake zetu na binti zetu kama tunavyoona sasa hivi.
Ushamba huo.
Sasa, kama hatujaona rais anayetudhalilisha namna hii, maana yake ni kwamba baada ya tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu, mkipiga kura mkanipa uongozi wa nchi hii, unyanyapaaji huu, masimango haya, majigambo haya yatakuwa
na kutengwa kikanda.
Wazee wetu, Mwalimu Nyerere na waliomtangulia mpaka 2015, pamoja na matatizo mengi yaliyokuwepo, walikuwa kukiwa na maafa yawe ya mafuriko au tetemeko au ukame au njaa, hatukuwa tunawaona marais wetu wakitukejeli na kutuambia, "Mnanipigia pigia kelele, kwani mimi ndio nimeleta hilo tetemeko?" Hatukuwa tunaona hayo. Hatukuwa tunaona hayo. Hatukuwa tunasimangwa kunapokuwa na njaa. Tulikuwa tunaletewa chakula. Mwaka 62 na 63, kama kuna mzee, na unaona wazee wazee hapa, tulipata chakula kutoka wapi? Marekani, ambao leo ukiwasikia wanawaita mabeberu, au sio? Watu ambao wametusaidia miaka yote, wametusaidia miaka yote na wanaendelea kutusaidia mpaka leo. Leo hela ya kutengeneza shule zetu za sekondari sio hela ya Tanzania, ni hela ya hao tunaowaita mabeberu. Madawa ya ukimwi, tuna shida kubwa, sio? Yanatoka wapi? Tunaowaita mabeberu. Hata hizo ndege hivi zinanunuliwa wapi? Hivi zinanunuliwa wapi? Sisi tunaweza kutengeneza ndege? Tunaenda kuzinunua kwa hao tunaowatukana kwa kuwaita mabeberu. Tunauma mkono unaotulisha. Nimesikia juzi hapa, Hao watauza madini yetu kwa mabeberu. Kwani yanachimbwa na nani sasa hivi? Kwani yanachimbwa na nani? Dhahabu ya Bulyanhulu inachimbwa na nani?
Hawana sera.
Ya Tarime inachimbwa na nani? Sasa nini hii? Nini hii ndugu zangu? Nachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba nchi yetu imefaidika miaka ya nyuma na itafaidika siku za mbele kwa kuwa na mahusiano mema ya kimataifa.
Hana urafiki na nchi za nje huyo.
Tutaheshimika kama tunaheshimu jumuiya ya kimataifa. Sisi Tanzania ndio tunaoihitaji dunia. Nilikuwa naangalia hapa, amenipa Mnyika. Amenipa Mnyika hela ambazo tumekopa kwa hao tunaowaita mabeberu. Mnanipata? Hey. Ni hivi, katika hii miaka mitano, hii miaka mitano ambayo tumeokolewa kutoka kwa mabeberu, si tumekombolewa? Si wanyonge tumekombolewa? Sasa katika hii miaka mitano ya ukombozi huu, deni letu la taifa, deni la nje, mapesa ambayo tumekopa kwa mabeberu, mnanipata? Mpaka kufikia mwezi wa 4 mwaka huu ni shilingi za Tanzania trilioni 40 na bilioni 540. Ndugu zangu, leo ni nane nane, au sio? Ni sikukuu ya wakulima, kweli si kweli? Hebu tuchukue hata nusu dakika tu tufikirie hali ya mkulima wa Tanzania ya leo baada ya miaka 59 ya uhuru. Fikiria hali ya mkulima wa Dodoma hii. Fikiria hali ya mkulima wa Singida au wa Tabora au wa Iringa. Fikiria mkulima mahali popote katika nchi hii miaka 59 tangu tumepata uhuru. Fikiria hali ya mfugaji wa nchi hii leo hii miaka 59 baada ya uhuru. Wakulima wetu, kama unaangalia kwenye ile mizania ya umaskini katika nchi yetu, watu walio maskini kuliko wengine wote katika nchi hii ni wale wanaozalisha chakula kinachotulisha sisi tunaokaa mijini na wao wanaokaa vijijini. Hao wanaotulisha ndio wenye umaskini mkubwa zaidi. Haujatoka kwa Mungu. Huo umaskini ukipita Waswahili watakwambia mpaji Mungu. Inawezekanaje wale wanaotulisha, wanaolima chakula tunachokula ndio maskini wa mwisho katika nchi hii? Inawezekanaje wale wanaofuga ng'ombe na mbuzi na kondoo, wanaotulisha nyama na maziwa katika nchi hii ndio maskini wa mwisho katika nchi hii? Ni kwa sababu serikali haijawaangalia. Mkulima wa Tanzania anajihangaikia mbegu, anajihangaikia kulima, anajihangaikia kupanda na kupalilia na madawa, anajihangaikia kwa kila kitu. Akishavuna, akishaweka alichokilima kwenye magunia, kikifika barabarani tu, wenye mamlaka wanakuja, tozo, kodi, mchango, stakabadhi ghalani, Huvuki, unakuta beria, geti kila barabara, ili kumnyang'anya mkulima wa Tanzania kile ambacho amekilima na kukivuna bila msaada wowote. Nasema uongo, ndugu zangu? Yaani wewe hangaika unavyohangaika, ni uko peke yako. Ukishavuna tu wanakuja maafisa biashara, wanataka tozo, wanataka kodi, wanataka mchango, wanataka hiki. Ulicholima kinakuwa cha kwako.
Na wanakupangia bei na sehemu ya kuuza.
Halafu ukitaka kuuza penye bei kubwa, wanaambia hapana, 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 bei ni hii.
Wananunua wenyewe, wananunua wenyewe.
Mfugaji ni hivyo hivyo, anahangaika na ng'ombe wake mwaka mzima. Siku ng'ombe akinawiri anataka kupelekwa mnadani, kipande, barua ya mtendaji wa kijiji unailipia. Ukimchinja nyama unalipia, ukipika supu ya makongoro unalipia. Ndio maana wakulima wetu na wafugaji wetu ni maskini kiasi hiki. Wanajihangaikia, wakishapata wanakinyang'anywa. Huu ni umaskini wa kutengenezwa, sio umaskini ulioamriwa na Mungu. Kama ni umaskini wa kutengenezwa, unaweza ukaondolewa. Na naomba niseme kwa hiyo, katika siku hii ya wakulima wa Tanzania ambao wamefukarishwa miaka 59 hii ya uhuru, pamoja na wafugaji ambao wanahangaika huko na huko, malisho hakuna, madawa hakuna, katika hii siku yao leo, naomba niseme, endapo nitachaguliwa rais wa nchi hii,
Baba umepita.
Endapo nitachaguliwa rais wa nchi hii, tutawaangalia wakulima na wafugaji. Tutawaangaliaje? Tutawaangaliaje? Hilo ni swali muhimu sana. Hii nyang'anya nyang'anya hii ya kila mahali, haya mageti haya ya kila mahali, tutayapiga marufuku. Tutayapiga marufuku kama tulivyoyapiga marufuku Singida Mashariki kuanzia mwaka 2010. Kwani mnasikia Singida Mashariki mvua iliacha kunyesha? Kwa sababu tulifuta huo unyonyaji huo. Tutafanya nchi nzima. Nchi
nzima.
Kama